Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'da, tunafundishana zile dua ambazo tunataka kuziongeza katika orodha zetu za dua za kila siku, alwird alyaumi sabahan wa masaan, ikiwa asubuhi kwa usiku. Na tumechukua dua kama tano sita hivi ambazo ningependa kila mmoja akawa anazitumia dua hizi katika kila siku, kila anapokumbuka. Tulisema dua ya mwanzo, Mwenyezi Mungu namuomba akuhifadhi wewe. Unasema nini? Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Dua nzuri sana, aya 64 katika surati Yusuf alivyoiomba Yaqub. Mwenyezi Mungu ahifadhie watoto wake na wote wawili wakarudi, Yusuf na Binyamin. Halafu tukachukua dua ya pili, dua ya Nabii Adam alipomwomba Mwenyezi Mungu akamsamehe kwa lile kosa alilofanya la kula katika ule mti, akaambiwa, bali alifundisha Mwenyezi Mungu aseme nini? Rabbana qala rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Hii ni dua ya ngapi? Ya pili. Alafu ya tatu tukachukua kwa kusema dua ya kuombea wazee, na turejeshe tena na tena kila mara. Hasa dua za wazee ni haki zao kwetu sisi, shingoni mwetu zimetukaa. Lazima kila ukileta wewe kumwombea maghfira, kuwaombea wazee wako wawili maghfira, basi bado hujalipa, na lazima tulipe japo kidogo katika deni tunalodaiwa na wazee wetu. Semeni rabbi ighfirli waliwalidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi ighfirli waliwalidayya. Hata ukikaa mara moja ukikumbuka dakika 3 dakika 4, lete mara 30 mara 40, lete rabbi ighfirli waliwalidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi ighfirli waliwalidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Au kama alivyosema Nabii Ibrahim alipoomba rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumu alhisab. Hii ilikuwa ya tatu. Rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumu alhisab. Dua tatu hizi. Halafu dua ya nne tumesema dua ile aliomba Musa alayhi salam baada ya kumpiga mtu ngumi akafa, akamwomba Mwenyezi Mungu amsamehe. Dua hii na pale pale akasamehewa, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, ikawa jawabu faghafara lahu. Hii katika sura Al-Qasas. Dua hii alisema rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, na jawabu ikaja pale faghafara lahu, akamsamehe. Hii ilikuwa dua ya nne tulichukua. Alafu tukaendelea kuchukua dua ya Dhannuni Yunus ibn Matta alipokuwa katika tumbo la samaki, tumbo la chewa, tumbo la nyangumi, tumbo la samaki mkubwa tu alhut, akawa anamuomba kama alivyofundishwa na Mola, akasema la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Tusomeni sana dua hizi jamani, nzuri sana dua ameomba mitume, kwa hivyo zitakuwa dua first class hizi. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Si vibaya hizi mtu akaziandika kwenye karatasi anatia fukoni, kila akitoa anakumbuka anasoma. Huna hasara yote wala hana uzito wote karatasi, bali itakusaidia kukumbuka mpaka utazihifadhi mwenyewe. Alafu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Alafu tukamalizia dua ya Ayub, hii unaipata katika sura Anbiya aya 83, sio kitu kama hiyo. Na hiyo katika Anbiya kabla yake katanguliwa na dua ya Ayub, alafu ndio kaja wadhannuni idh dhahaba mughadiban wa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lah, tukamjibu wanajainahu min al-gham, tukamuondoa katika dhiki aliyokuwa nayo. Na Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurr wa anta arhamur rahimin. Nini kasema? Anni, ya kwamba mimi masani adhur, nikamata maradhi, wa anta arhamur rahimin. Basi natosha ya Rabbi, mimi na maradhi na wewe Mungu wa rehema. Dua ndogo hii kubwa, Kwa hivyo kwa wale wenye kuumwa au kuombea watu wao waseme inni masani dhur, au inna, hakika sisi masana dhur. Lakini wewe omba peke yako kama ilivyokuja katika Qur'ani inakuwa nzuri sana. Na mfundishe yote akumwombea na yeye mfundishe na aseme hivyo hivyo. Inni masani dhur wa anta arhamur rahimin. Inni masani dhur wa anta arhamur rahimin. Leo tutaongeza dua moja ambayo katika Qur'ani, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii moja katika dua kubwa kabisa. Ndani yake umetia kila kitu unachotaka kukiomba imo ndani yake, yanahusu katika dunia hii na yanahusu katika akhera. Rabbana atina fid dunya hasana, kilichokuwa bora zaidi na vilivyokuwa bora, wa fil akhirati, nipe mema yote ya akhera, mema yote unataka, halafu kisha ni waqina adhaban nar, na tuepushe na adhabu nar. Kwa hivyo hii iwe mstari wa mbele, ilikuwa tuanze mwanzo. Sasa hii rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Na imekuja mfumo kwa riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwambia mtu kwamba nini, aisome dua hii. Aliposema mimi nasoma sijui dua kama mnasoma nyinyi, kwa hivyo nifundishe dua. Mimi kwani unasoma nini? Nasema mimi nasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Akaambia Allah haulaha nudandin, munajat zetu kuomba kwetu, tunaona mtu kakaa kimya kainua kichwa chake anasema kwa taratibu dua zetu zote yote yamo katika mzunguko, katika hii tunazunguka katika hii ibara rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Lakini kwa namna nyingine kama ilivyokuja katika riwaya ya Abu Daud katika hadithi hii amesema jaa fil hadithi kwamba Nabii sallallahu alaihi wasallam qala lirajul, Mtume alimwambia mtu mmoja, ma taqulu fi salah, unasema nini katika dua zako katika sala? Qala atashahad, natoa shahada, thumma aqulu allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar. Kisha anasema allahumma inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar. Bas. Wala uhsinu, anasema mimi sio hodari wa kupamba pamba maneno. Wala uhsinu dandanatuka wala dandanatu Muadh, mimi sijui, sina uwezo, sina uhodari wa kuleta nini dandana. Dandana yani mtu munajat, ile kusema kwa taratibu, uwe na Mola wako, unaomba, unadeka, ile maswala baina yako wewe moyo wako uko kwa Mola wako pale unaomba. Hii dandana. Kwa nini mnapoomba tena maneno yanatoka tu mdomoni, yanatoka moyoni, yakitoka mdomoni kwa hivyo mimi sijui kama yako unasoma wewe ya Rasulullah wala Muadh. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam akasema haulaha nudandin, haulaha nudandin. Wallahi yote tunaomba yanaingia katika hiyo. Allahumma inni as'aluka al-janna wa a'udhu bika minan nar. Allahumma inni as'aluka al-janna wa a'udhu bika minan nar. Au rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwa hivyo hii katika hadithi ya Abu Daud ameelezea kwamba haya ndio tunasema ina sahihi hadithi. Naam. Kwa hivyo dua ya leo mbili pamoja, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na ukitaka kubadilisha, Allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar. Allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar. Haya, sasa tunaendelea katika tafsiri yetu ya Suratul Hadid. Suratul Hadid, na tulifika katika aya ya 7. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Aminu billahi wa rasulihi آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. Naam. Aminu billahi, muaminini Allah. Kwa walioamini Wanasisitizwa wazidishe imani yao, wadumishe dawamu ala liman. Kwa wasioamini ndio wito na kuonywa kwamba waingie katika dini. Ikiwa mshaona sifa zote zilizotajwa nyuma katika aya 6 za mwanzo, namna gani utukufu wake Mola, kitu gani kinachokuzuia usimwamini Mwenyezi Mungu, eh? Aminu billahi wa rasulihi, aya 7, muamini Allah na mtume wake. Tushaeleza aya hii mwanzo. Wa anfiqu, na mtowe, toeni mimma, kutokana na hajasema anfiqu ma ja'alakum mustakhlifina fi, wa anfiqu mimma, ingelikuwa wa anfiqu ma ja'alakum mustakhlifina fihi, tungelikaa patupu, hamna chakula nyumbani chochote, kile unachokipata toa, kile unachokipata la min, kutokana na hata ukitoa 1%, ukitoa 1%, 2%, ukitoa katika na yale ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia nyinyi ndio walinzi waangalizi, istikhlaf, eh? Kwa hivyo hapa anfiqu mimma, kutokana na yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuachia kama ni dhamana. Mwenyezi Mungu ametuachia dhamana, si mali yetu. Na anasema haya maneno au aya hii imeshuka Madina, na tukawa katika hadithi hizi aya nyingi zinaelezea mambo ya vita, mambo kama infaqi, ambayo imetokezea hadithi hii sababu ya kushuka, kama walivyosema baadhi muarikhin kwamba aya imeshuka siku za vita vikali, vita ambavyo vinaitwa vita wa Tabuk. Na Tabuk mwisho mwisho, karibu na kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki kwa miaka miwili mitatu. Na vita hivi vya Tabuk imeitwa jina lake vita nini? Al-usra, dhul usra, yenye shida, vita vya shida kabisa. Shida zake nini? Inafanya watu wenye imani kweli ndio waende. Wanafiki kila mmoja anakuja kuomba ruhusa, ya Rasulullah, ina buyutana aura wama hiya biaura, nyumba zetu ziko yani aura uchi sio, lakini nyumba zetu mbovu, tunataka kutengeneza sijui nini, inataka kuwezeka, tunataka nini. Wengine wala ma hiya biaura, wala haina ubovu wote nyumba. Wengine wanasema ya Rasulullah, unajua tutakwenda huko na hivi vita vya mwanzo kupigana na Warumi Tabuk. Kabla hapo havijaa vita, vilikuwa baina ya Makureishi na Waislamu mpaka mwaka 8 Fathi Maka, lakini mwaka 7 Khaibar Mayahudi. Halafu baadaye baada hapo wikaenda wakamalizana katika vita vya Hunain. Baada ya Hunain halafu inakuja vita vya Tabuk takriban mwaka wa 8 wa 9 katika Hijri, eh. Sasa vita hivi vya Tabuk ilikuwa shida kubwa sana. Kwanza adui unayepambana naye ni Mrumi, na Warumi wamebobea zamani katika vita, na wengi allies wao katika hilfi yao, wako chini yao Waarabu, kabila la Ghasasi na nani hao wengi wengine. Sasa na wale ndio wanawatumia, ikiwa vita Waarabu wanawatanguliza nyinyi Waarabu kwa Waarabu, mnajuana nyinyi, mnajuana mbinu zenu na taktiki zenu hawataki kufa, wanatanguliza Waarabu ndio walivyo, eh. Alafu vita wa mwanzo Warumi walikuwa washaanza kujitayarisha, wanakuja. Wengine wanasema la, Mtume sasa akaenda kutaka kupigana na Warumi bure. La wallahi, uyun zake watu ambao wanaleta habari wasema kwamba naam, walikuwa washatengeneza jeshi kuja kupigana na Waislamu, kutaka kuwamaliza. Ndio kwanza mwaka wa 5 na Ahzab wamekuja watu karibu 10,000 katika jeshi la Ahzab. Sasa hivi la, yamefika mambo mpaka mashtaki ya Waarabu wasiotaka dini hii wakaenda kushtaki kwa Warumi. Warumi sasa wasema la, basi inabidi tuwahujumu, tuvunje vunje dini. Mtume sasa aliposikia habari ya bala, tunaenda huko huko. Tabuk iko karibu na Jordan, mipakani ya Saudia na Jordan. Vita vya Tabuk na Yarmouk, sehemu hizo. Vita Yarmouk baadaye, baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopigana wakati wa Umar Khattab. Lakini Tabuk vita hivi vilikuwa vigumu, adui mkali Rumi, vita viko mbali, imekuja siku za joto, na joto zile watu wanapenda kukaa chini ya mitende yao, waone namna gani vinavyoiva tende hizi. Katika sababu ambazo nini, mwenye imani ndogo atafuta udhuru asende. Usra, shida, vita dhul usra inaitwa hivi vita nini, vita vikali, vita vya Tabuk hivi, ikawa hataki kwenda na watu hali zao ngumu, na kwa hivyo imeshuka Madina katika wadhaifu wa Uislamu katika mwanzo, na nasema kwamba masahaba walikuwa wakitoa mali zao, na lakini hii waanfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi ni kuwahimiza zaidi Wanasema masahaba kama Uthman ibn Affan alikuwa akitoa mali chungu zima, akatengeneza jeshi la usra ili la Tabuk ili kama wanasema jahaza jeishin bihalu, peke yake akatengeneza jeshi kamili, mafarasi wangapi na vitu anavyohitajia na nini na madinar ngapi katoa pesa nyingi kweli kweli katika vita hivi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini kumwambia baada ya kuona anakaa anazigeuza geuza zile dirham zake alizotoa na dinar au Uthman ibn Affan, na huko na furaha moyoni anasema ma dharra Uthman ma faala ba'da al-yawm, ma dharra Uthman ma faala ba'da al-yawm, haitamdhuru chochote wala itakuwa dhidi yake akaingia motoni abadan. Baada al-yawm, baada ya kutoa hivi mali yote hii hatudhurika na jambo lolote, afanya lolotaka yeye kwa mtu wa peponi, yani kana mbashiria pepo, au sio? Ma dharra Uthman ma faala baada al-yawm. Hivi namna Uthman alikuwa. Na vita hivi Abu Bakar kaleta mali yote alikuwa nayo. Umar Khattab alitaka kushinda Abu Bakar, asema hivi leo Mtume katuhimiza tulete pesa, leo nataka kumuona Abu Bakar ataleta ngapi? Kachukua thuluthi ya mali yake, one third ya mali akapeleka. Anaambia Umar, Abu Bakar katoa nini? Abu Bakar katoa mali yake yote. Taibu hajaachia chochote watoto wake, kamwachia Allah, amewachia watoto wake Allah. Kwa hiyo vita hivi, mwingine katika walikuwa wakitoa mamilionea wakati ule alikuwa Abdurrahman ibn Auf, alikuwa akitoa, lakini watu wengine hawatoi kwa umaskini wao, udhaifu wao, ufakiri wao. Lakini kuna watu wengine hawatoi kwa sababu ni tabia ya watu, ni natural kwamba watu hawatoi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kupenda mali, yuhibbuna almala hubban jamma, wanapenda. Kwa hivyo hawatoi. Usifikiri wakati masahaba watu hawajawa bakhili, walikuwepo, lakini basi qilla kidogo sana. Kwa hivyo kitu natural, yani kwa mtu kupenda moyo wake kupenda mali ikawa kutoa kwake ni kidogo. Kwa hiyo hizi sababu kwamba Uislamu haujainuka ila kwa nguvu, na nguvu hivi ni kukusanya mali, na mali hii na usanaa kutengeneza, kama ilikuja katika sura ya Hadidi, vyuma au anzalna alhadida fihi ba'sun shadid wa manafi' linnas. Umma, jamii yoyote ile ikitaka kukua lazima iwe na mali, iwe na sanaa kutengeneza vitu. Na kwa hivyo hapa Uislamu ulikuwa unahitajia, na hii sura hii hasa inahimiza mujtama alislami uwe na nguvu kimali na maendeleo ya kuunda. Hivi ndio muhimu sana. Kwa hiyo ndio kwa maana ikaja hapa aminu billahi wa rasulih wa anfiqu. Mambo mawili yakikutana haya, amanu wa anfiqu, utaona hata ujira wake Mwenyezi Mungu analipa nyingi sana. Wa anfiqu, alafu nini kasema wa anfiqu lahum ajrun kabir, lahum ajrun kabir. Hii ajrun kabir ni kubwa sana, kwa sababu ikiwa haina pamoja na iman peke yake, waanfiqu mimma razaqnakum, basi inakuwa waanfiqu min amwalikum au mimma razaqnahum yunfiqun,
Fatha
waanfaqu hapa sio waanfaqu na wakatoa. Hapa sisomi aya, nasoma kile cha mwisho, lahum ajrun, nakusudia lahum ajrun kabir. Neno kabir ni kubwa kuliko adhim. Katika zile nyingine waanfaqu min amwalikum au waanfiqu min amwalikum, aya nyingine nasema waanfiqu min amwalikum, utaona rajul ay ajrun kabir, kuja ajrun adhim, والكبير أعظم من العظيم. سبحان الله. ومما رزقناهم ينفقون. Lakini hapa imekuja sasa kuambiwa msifikiri mali yenu, ili nini mtoe, iwe wepesi kwao, iwe sahal kwa wao nini kutoa mali. Istakhdama ibaratu nini, ibaratu wanfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ili wepesi kwa wale watoe, kwani wewe hizo zako tunazuia nyewe kama nini mas'uli tu, mfano wake mfano muhasibu, na kuna mali mwenyewe anapotaka kutoa GM, general manager of company, toeni milioni 5 hizi, wape watu laki laki na nini. Basi mbona nyingi kama hiyo? Hakuna nyingi zako wewe, kwani watu mfukoni mwako anatoa mwenyewe bosi kuu. Kwa hivyo wewe ni mfano wa nini? Wa muhasibu hapa. Mwenyezi Mungu anakuambia toa, kwa sababu mali ya Mwenyezi Mungu wewe istikhlaf, basi umepewa nini kama dhamana tu. Kwa hivyo na siku zote yule mwenye amri akitoa amri, toeni, zigaweni Kwa hivyo hana budi isipokuwa yule mhasibu kufanya nini? Kuzitoa, sio kuzuia. Kwa hivyo wewe ni mhasibu mbele ya mali, naona mwenyewe mwenye kumiliki mali wallah. Kwa hivyo hii tunasema uslubu hii imetumika iwe ni sahla, wepesi wa nini, wa watu kutoa mali zao. Hivi ndivyo ilivyokusudiwa, wallahu aalam. Kwa hivyo hapa ikawa ni kama kutiwa nguvu watoe japo hiyo waliokusudiwa katika zaka 2.5 katika 100, bali naongezee kwa kutoa sadaka, wasifanye bakhili. Naam, wanfiqu ma ja'alakum mustakhlifina fihi. Kwa hivyo vita hivi vilikuwa ni kama tashjii kwa aya hizi kushuka, ili watoe mali zao kwa ajili ya nini? Kujenga na kuzidisha nguvu katika jamii ya Kiislamu. Na kama walivyosema baadhi ya maulamaa, kuabudu kwa matajiri, qiyamu layl na ibada nyinginezo ni thawabu kubwa sana, lakini kutoa kwao ina thawabu zaidi kwa matajiri, ina thawabu zaidi hata qiyamu layl. Kwa nini? Iko katika martaba zaidi ya qiyamu layl. Hivi baadhi ya rai ya maulama wanasema kwa sababu katika sadaka zao wanazotoa na kuwasaidia maskini na kuwasaidia watu wenye madeni na kuwafanyia kuwaboreshea hali zao watu, bali watu hawana chochote hahe hoe halafu ukaweza kuwainua ukapiga jeki. Hii ni jambo kubwa sana, ni kheri kubwa sana, kheri kubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu labda kwa rai hii kwamba bora hata kuliko qiyamul layl, kwa sababu rai hii Mwenyezi Mungu anapenda msaidiane nyinyi, kila mkipendana nyinyi basi Mwenyezi Mungu anatoa thawabu nyingi. Chake yeye yuko tayari kutanaza, fanya ibada sana au pesa nifanye, toa pesa nyingi basi thawabu zako zitakuwa kubwa sana. Sisemi kwamba ndio waregeze kamba katika qiyamul layl, watie kamba uzuri, lakini ukilinganisha hii rai ya baadhi ya ulama, kwa sababu Mwenyezi Mungu daima anataka sisi waumini au watu wote waishi kwa mapenzi, wasaidiane baadhi baadhi Na kwa hivyo hata yule ilikuwa kisa cha msikiti walijenga pale, wakasema nini wakasema nini, na kujenga rabita pa bond qawi strong baina ya watu wakawa wanapendana, nyoyo zikawa kitu kimoja muhimu sana. Waligombana msikiti baada ya kujenga, sasa wanataka kusali tarawih sali ngapi? Wanataka 8, wanataka 20, 8 20. Twende kwa shekhe atuamulie. Shekhe mkubwa maarufu. Alipokwenda kwao wakaambia shekhe kwake, alipokwenda akaambia shekhe, bwana tuna ugomvi, hebu tuambie sisi tunataka kusali tarawih, tusali 8 au 20? Anasema hadithi, kama sikizeni, salini kwa pamoja kitu kimoja, salatu isha, mshasali mkapeana mikono mkapendana, fungeni msikiti, kila mmoja akasali kwake, msianze ugomvi katika jambo la ibada. Kuwa kitu kimoja muhimu zaidi kuliko hiyo sunna mnataka kuileta tarawih. Kuwa kitu kimoja bila kugombana na mapenzi ni kitu muhimu sana kuliko tasala. Hii hadithi kisa, lakini ndani yake kuna ibra, kuna mafunzo ndani yake, sawa Kwa hivyo halafu imekuja hapa waanfiqu waanfaqu falladhina amanu minkum waanfaqu, iman maa al-infaq, imani pamoja na kutoa, lahum ajrun kabir. Wama lakum la tu'minuna, wama lakum la tu'minuna billahi warasulu yad'ukum litu'minu birabbikum waqad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minin. Wama lakum, hili suala hili ni kama kuwazindua na kuwarudi watu ambao dalili zote zotajwa aya sita za mwanzo utukufu wa Mwenyezi Mungu, kitu gani kinachokufanya msiamini? Wama lakum la tu'minuna billahi. Na ukitizama aya hii sasa hivi inazungumza nini? Aya ya 8 inazungumza imani. Unawajibikiwa wewe binadamu ukitumia akili yako kwamba lazima umwamini Mwenyezi Mungu. Kitu gani kinachokuzuia usimwamini? Malakum, na nini nyinyi hata msimwamini Mwenyezi Mungu? Baada ya kujua dalili zote, dalili naqli wa dalili nini aqli, kama wanavyosema, dalili ya nini ya kupokelewa Kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa njia ya Jibrili, akapewa Mtume Muhammad, akawafahamisha watu hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotaka ili mambo yaende sawa. Kwa hivyo hidaya imekuja kutokana na njia ya Qur'ani ambayo amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alioshushiwa kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu na maneno yake haya. Kwa hivyo hii inaitwa dalili naqli, yunqal naql kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe kuwafikishia khalaiq viumbe wake katika njia ni njia ya Mtume. Dalili naqli aqli. Baada ya kueleza yote, hebu akili yako bado haijapima kuona kwamba utukufu wa Mwenyezi Mungu anastahili kuabudiwa hapa na kuamini kumwamini haijastahili. Aminu malakum, kitu gani mmekuwa pumbavu nyewe, hamna akili? Malakum la tu'minuna billahi, kwa nini basi hamuamini Mwenyezi Mungu? Na hii kama unasema ni njia ya kulaumu, taubih wanasema. Malakum, na nini? Malakum la tu'minuna billahi warasulu yad'ukum, na ilhali huyu mjumbe mtume sallallahu ala nabii Mtume sallallahu sallam, mmemjua wenyewe ukweli wake na uwema wake na tabia zake, na mkampachika majina Sadiq al-Amin, jina lake Muhammad ibn Abdullah, mmemwita Sadiq al-Amin, hata jina lake watu hawajui Sadiq al-Amin ndio jina lake nani, wakati waliosomjua vizuri huyu Muhammad ibn Abdullah, lakini Sadiq al-Amin, Sadiq ameshajulikana. Ndio kama majina yetu ya uchokozi yanajulikana zaidi kuliko mtu nini kuliko mtu nini kumwita jina lake hasa. Na Sadiq al-Amin, na kakwambieni maneno ambayo yanaingia katika akili. Haya maabudu sanamu naabudu la tadhuru wala tanfa, hakidhuruni kitu wala kisaidini kwa jambo lolote, wala kiwezi kukuteteni, ndio kuja kuadhibisha. Mwenyezi Mungu alokuumbeni na mnajua nyinyi, maanake mitume yote iliyokuja kabla habari zao zinanukuliwa kwa watu wanaokuja, umma zinazokuja baadaye. Watarakna alayhi fil akhirin, katika sura Safat mara nne imetajwa, watarakna alayhi fil akhirin, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala Ibrahim, salamun ala Ilyasin, inna kadhalika najzi al-muhsinin. Tumewacha habari zao kwa wale waliokuja, yale maangamizi yaliyotokea kwa watu wao waliokuwa hawaamini, na haya ndio ibra, funzo kwa wale ambao wanaoamini Mwenyezi Mungu anawaokoa, na wasioamini wanatiwa katika adhabu na halaki na maangamizi. Kwa hivyo, wama lakum la tu'minuna billahi warasulu yad'ukum, na ilhali Mtume sallallahu alaihi wasallam mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yad'ukum, anakuiteni, litu'minu birabbikum, ili mumwamini Mola wenu, Mola wenu mlezi. Rabbikum, rububiyatullah. Hebu fikiri, mtamlipa nini ihsani yake? Kutoka tone akakuleeni katika tumbo la mama mpaka mkatoka binadamu, mkakua, shida zote za udogoni. Mwenyezi Mungu akujalia chakula special chako kunyonya kwa mamako ndio chenye kukupa nguvu na kupata nguvu na kuweza kukua. Halafu baadaye ukawa akakujalia wewe unakula vizuri, unajistiri, una akili, unasoma, unafanya kazi, haya yote haya ni katika mambo alokutunikia Mwenyezi Mungu. Wa atakum min kull ma sa'altumuh, amekupeni katika kila kitu, amekupeni kitu. Min kulli, katika kila jambo ambalo unahitajia katika maisha yako yani, amekupeni Mwenyezi Mungu. Ma sa'altumuh, hamjamuomba nyinyi kabisa bali hata wengine wamesema maana nyingine, wa atakum min kulli ma sa'altumu, amekupeni kutokana na kila mlichokiomba. Ma alladhi sa'altumuhu, hii maana nyingine, lakini ya uzito zaidi, wa atakum min kullin, katika kila kitu amekupeni kitu chenye mahitaji yako. Ma sa'altumu, nyie hamjamuomba kabisa. Hii ndio maana ina uzito zaidi, hamjamuomba Mwenyezi Mungu akupeni wenyewe. Hii ndio birabbikum warasulu, na alhali mtume yad'ukum, anakuiteni, litu'minu, ili muamini, anakulinganieni muamini, birabbikum. Dalili zote za kuja katika Qur'ani, ishara zote, miujiza yote iliyotajwa, utukufu wake Mwenyezi Mungu. Kitu gani kilichokuzuieni bado msiamini? Rasul kaja kwenu, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim.
Halafu mnamjua ukweli wake na maneno anayosema yote nini yanaingia katika akili. Warasul yad'ukum litu'minu birabbikum waqad akhadha mithaqakum, waqad akhadha mithaqakum. Yani nini waqad akhadha mithaqakum? Anasema hapa maana yake waqad akhadha mithaqakum bimaana kwamba naye amekwisha chukua ahadi yenu. Hii swala naye amechukua ahadi yenu. Nani kwanza alichukua? Allah, na ndio yenye uzito zaidi. Akasema hata ikiwa rasul akhadha mithaq wa rasul, kwa sababu alitajwa mwisho Allah wala rasul mwanzo alikuwa wama lakum la tu'minuna billahi, sawa, lakini warasulu yad'ukum, anakuiteni anakulinganieni, litu'minu, ili muamini, muamini birabbikum, mola wenu, sio aminu billahi. Wacha sifatu llah, sifatu alazamatu llah, wa nguvu zake, wa jabarutihi wa malakutihi wa qahrihi wa qudratihi, yote ni katika uluhia. Lakini sifa rububia ya ulezi, tizama namna gani alivyokulea mpaka rabbikum, mola wenu mlezi, litu'minu birabbikum, na ilhali waqad akhadha minkum waqad akhadha mithaqakum, amechukua ahadi yenu mliotoa. Utasema mimi hajachukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu, au sivyo? Binadamu arukaambia mimi sijachukua ahadi. Wanasema masala ahadi imeshuka aya na kuelezea kwamba aya inasema nini? Wa idh akhadha rabbuka min bani adam, kumbuka pale Mola wenu alipochukua kwa binadamu, min dhuhurihim dhurriyatahum, katika vizazi wao, wa ashhadahum ala anfusihim, akawashuhudia kwa nafsi zao, alastu birabbikum, je, mimi si Mola wenu mlezi? Qalu, wakasema bala shahidna, wamejibu bala shahidna, naam tumeshuhudia. An taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin, usije ukasema nimeghafilika. Wameshuhudia binadamu. Sasa wewe ukitazama utasema mimi wakati gani nimeshuhudia? Mimi wakati gani nimeshuhudia? Waleta katika wanadamu kutoka migongoni mwao kizazi chao, na akawashuhudisha juu ya nafsi zao, akawaambia, je, mimi si Mola wenu mlezi? Wakasema naam, kwani tumeshuhudia. Kwa hivyo mwezi kata. Sasa mimi wakati gani mimi nimezaliwa mpaka nimekuwa na akili zangu sikumbuki kuweka ahadi? La, umeweka ahadi, na dalili ya ahadi kama alivyosema Mwenyezi Mungu amejalia ahadi ile ibakie katika nafsi zenu, gharas al-iman, ametia akaifiksi imani hii katika nyoyo zenu, katika nini, ndio mithaq yenyewe ikawa nyinyi, ikawa katika fitra yenu, yale maumbile yenu, ukiambiwa jana lote na hili lote, hili haki, hii batil, unajua alhaq wal batil imekuja hii kutokana na maumbile yenu, hii fitra hii alinsanu yuladu ala fitra, anaumbwa kama hadithi ya Mtume nyingine, katika fitra, katika maumbile ya kujua haki na batil. Wanaumbwa ala fitrati alislam, fa abawahu, wazee wake nini, yuhawidanihi au yumajisanihi au yunassiranihi, wafanya kageuka Mayahudi au Majusi wenye kuabudu moto au Nasara. Wazee wawili ndio sababu, lakini fitra ndio unaona kwa wakubwa wakasoma wakafuata wakasoma Qur'ani, wengi wanasilimu. Kwa nini? Kwa sababu ile fitra yenyewe ndani ile ndio ahadi ile imewekwa katika nyoyo zao. Sasa alafu baadaye taathira ya nje ndio iliyofanya siamini, lakini wenyewe mtu akisikia ukweli, Qur'ani akisomewa, machozi yanatoka, wanajua kwamba hii ni haki, hii ni kweli. Hiyo ndio nini, min alam adh-dharr, katika wakati wa atom Mwenyezi Mungu amewapa, wamechukua ahadi kutoka kwa binadamu. Hivi ndivyo wanavyoelezea maulama, waqad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minin, iko nyewe waumini kweli na mmekuwa waumini kwa maumbile yenu na fitra yenu. Kwa hivyo ni wajibu wenu kwa waumini, ikiwa kweli mnafuata yale ahadi mlioiweka. Kitu gani kinachofanya malakum la tu'minuna billahi wa rasuli, kitu gani kinachofanya nini msimwamini Allah na mtume wake? La, inshallah hii aya tutapiga piga ni hii kumalizia malizia kesho inshallah, halafu tutaingia katika aya 9. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik Ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.